Tumepewa na kila kitu na William.
Meanwhile, Kapseret MP Oscar Sudi has broken his silence over the ongoing demonstrations by Gen Z who opposed to the 2024 Finance Bill. Sudi has asked Kenyans to understand that apart from them being leaders, they are also responsible parents who cannot pass punitive laws to deliberately punish Kenyans. The lawmakers have called on Kenyans to avoid being victims of misinformation.
Kule kupitisha kama jana haijaisha bado. So Tuesday sasa ndio tunaenda kipengele baada ya kipengele ingine. Tunaangalia sasa amendment nyingine ya tatu. Sasa ndio tutanyorosha tuseme hii bado tuitoe, hii bado tuchonge, hii bado tufanye namna hii, ndio ipitishwe sasa one by one mpaka ifike mwisho. Nilikuwa naona watu wengi, watoto wetu wakiongea wanasema ati pads imeongezwa ushuru. Haijaongezwa ushuru. Nataka muelewe. Sisi tumesema kuna vitu sensitive kama pads. Pads unaweza pata kule inatoka kama ni China. Hatujui raw material yenye wanatengeneza naye ni gani. Ndio tukasema manufacturers wetu wa hapa tunataka wao wenye tunajua raw material imetoka wapi watengeneze na hiyo haina ushuru. Alafu wale wanatoa nje tuweke ushuru ndio watoroke, ili wakuje walete factory hapa, wajenge wapi? Hapa, na mpate kazi.